Majina naitwa Mafanikio Kinemelo, katibu wa elimu malezi mkoa wa Iringa. Kwanza nimefarijika sana kuwepo hapa Lusinga kwa siku ya leo. Siku ya familia na malezi, kuna mambo mengi ambayo tunatakiwa kushirikiana kati ya kanisa, serikali na jamii kwa ujumla ili tuweze kuzijenga katika maadili. Sasa hivi tumeona kuna mambo mengi ambayo yanatokea katika jamii. Kuna ulevi, kuna uasherati, kuna ndoa ambazo hazipo kutokana na Mungu alivyotuelekeza sisi binadamu. Lakini katika yote niongelee katika kipengele cha ndoa ambacho hata kanisa linasimamia kama msingi. Amen.
Amina.
Ndoa tunazungumza kama ni makubaliano ya mwanamke na mwanaume pasipokuwa na kipingamizi. Lakini kumekuwa na mmonyoko mkubwa sana katika ndoa. Sasa hivi kumekuwa na ndoa za jinsia moja. Tunazisikia jamani? Lakini tukizungumzia ndoa za jinsia moja, ina maana kumekuwa na ndoa ya baba au mwanaume kwa mwanaume. Mungu ametuumbia hayo? Lakini pia kumekuwa na ndoa za jinsia ya aina moja kwa mwanamke na mwanamke. Lakini ukiachana na yote, tunakuwa tunamkosea Mungu kwa kiwango kikubwa. Sasa hivi katika hii dunia tunatakiwa kuwalea hawa watoto ili wasiweze kurithishwa na hayo yanayotokea. Lakini ni nani ambaye anatakiwa kuwafanya watoto wakuwe katika malezi ambayo hawataingia katika mfumo ambao tunaita wa upotokaji wa kimaadili? Ni baba, mama ambao kwa pamoja wanaunda familia. Na ndio maana leo na tumeambiwa ni mara ya kwanza kwa mbunge wetu wa viti maalum mkoa wa Iringa, Dr. Rita Kabati kuweza kufika hapa, na aliponishirikisha kwamba katibu wangu wa malezi mkoa wa Iringa, twende tukatembee Lusinga, kuna maadhimisho ya siku ya familia na malezi. Nimefurahi sana. Nina muda mrefu katika siasa, katika serikali na pia ni mwalimu, lakini sijawahi kupata au kumuona mwalimu tena zaidi ya walimu kama Dr. Rita Kabati. Amenifundisha mengi na anaendelea kunifundisha. Amezidi kuniweka karibu na watu na amezidi kuniambia ya kwamba katika yote tunayofanya, cha kwanza tumshirikishe nani? Lakini tumeshindwa kutambua mara nyingine, kumbe kuna watu nje ya Kilolo, wazaliwa wa Kilolo, walikuwa wanatafuta nafasi ya kuweza kuja kukaa na sisi tujengwe kiroho na kifamilia. Na ndio maana tumempata mama wa ajabu. Kwa hiyo katika haya naamini kuna siku nyingine tutaitana. Mimi napenda sana kutoa hizi semina za familia na malezi.
Amina.